Okay.
Taarifa tu ikaja, nimelala tu usiku, kama mtu ananiambia, mbona huyo wa sita unatucheleweshea,
Mm. Okay. Mbona huyo wa sita?
unatucheleweshea.
Sawa.
Akili sasa ikaja, kumbe bado wanatamani tu, hawariziki.
Mm.
Umeona?
Okay.
Lakini ilikuja kufikia hatua saa zingine nafanya vile vitendo, ujio wa Mungu unanijia kabisa kichwani.
Eh. Ndio.
Saa zingine akili nyingine inakuja inasema hivi hivi, hayo maisha uliyoyachagua ndio umeamua maisha kama hayo? Umeona?
Okay.
Akili nyingine tu nakuwa najiuliza mimi mwenyewe sasa kichwani, sawa, sio kwamba naambiwa na mtu, yani labda ni Mungu sasa alikuwa ananiambia au ananifikishia huo ujumbe kwa kupitia tu akili yangu ilivyo.
Eh. Mm. Ndio, ndio. Okay.
Hivi kweli ndio umeamua kuchagua maisha kama hayo? Kwa nini usirudi kwa Mungu?
Mhm.
Naone nikawa najiuliza kwa nini nisirudi kwa Mungu?
Ndio. Eh.
Asi mara akili nyingine inaniambia sasa nitarudije kwa Mungu na hawa watu nimefunga nao mkataba
Mm. Itakuwaje?
mpaka mkataba wao uishe, sijui watanihurumia ni lini, hawatanizuru.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Asi sasa bana, mimi sikuona ajabu, nikasema basi bana, ngoja mimi nikomae tu niangalie mpaka watakapofanyaje, watakaponiachia.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Asi
Mm.
bwana, nikakaa ikaisha hiyo miezi miwili.
Ndio.
Taarifa ilivyokuwa imekuja, nikaambiwa mbona natucheleweshea huyo mtu.
Mhm. Mbona unachelewesha?
Nikajiuliza huyu mtu ni mtu gani au ni nani na anaishi wapi, anafanya kazi gani, ana uwezo gani?
Mm. Mm. Okay. Mm.
Umeona bwana.
Ndio.
Basi nikalala hiyo siku. Nilivyolala hiyo siku, lakini ukumbuke huo muda wote tokea niishi kwenye kile chumba ninachoishi mimi, sijawahi kuleta mwanamke ndani, kwa sababu
Mm. Ndio. Kwa nini? Mm.
kilichonitokeaga kipindi kile mwanzo ni cha kuleta, nilimletaga yule rafiki yangu yule ndani, akaingia ndani.
Eh.
Nilikuwa kama unakumbukaga, nikwambia niendaga kwa mganga, yule mganga akaniambia kwenye chumba chako asiingie mtu yoyote, awe mwanaume awe mwanamke.
Ah, sawa. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na hiyo hofu kwamba nikipeleka mwanamke ndani naweza nikafanyaje, nikaharibu, sababu tayari nimeshaumwa nyoka kipindi kile.
Mm. Aha. Eh.
Kwa hiyo ile nyoka bado nafanyaje, naikumbuka.
Mm.
Umeelewa?
Okay, okay.
Kwa hiyo sasa haya mambo mengine haya ya kizinzi kizinzi sasa nilikuwaga namalizia huko huko tu, huko huko kabisa.
Mm. Mm. Na huko huko? Mm. Mm.
Umeona, sababu tayari ile fikra ya kiubinadamu nimesharudishiwa na ninaishi na binadamu, naongea na watu, natembea ninakotaka.
Okay.
Ni tofauti kipindi kile, natembea ninakotaka, ila uwezo wa kula ni shida, kupata hela ni shida, huongei na mtu, hata ukimwongelesha mtu hakusikii. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sina uhuru wowote ule kipindi kile.
Kipindi kile? Mm.
Lakini kwa sasa hivi kila mtu ananiona, naongea na marafiki zangu, visichana vingi vingi vinanipenda, yani vingi vinanipenda, vingine kufuatana na ile nguvu nguvu niliyokuwa nayo.
Mm. Mm. Okay, okay.
Umeona, vingi vinanipenda.
Mm.
Alafu kitu kingine nikaja nikachukua, labda nikifanya hivi naweza tena nikakeuka, sababu kule nilikokuwa kule nilipewa mtihani tena huu huu, nikajikuta nimo ndani nimelaliwa na wanawake watatu, alafu wote wazuri, wamevua nguo kabisa, umeona, na wananichezea mwili wote.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Mm.
Lakini nilijitahidi.
Eh.
Leo hii tena nije niharibu? Nikasema no, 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 sababu uelewa tayari ninao na akili timamu ninayo, najua kabisa ninachokifanya.
Sawa. Okay. Ndio.
Umeona, ila kujua kwangu ninachokifanya inaweza ikafika kipindi kufata mamlaka sasa uliopewa wewe, na maana sasa ile akili inakuwa kama vile
Ndio.
Haielewi chochote kabisa.
Sawa.
Alikuwa anakuja kujifanya kitu cha ajabu bila huruma. Sasa basi
Mm.
nimekaa, nilivyoshika, yani ilikuwa inamaanisha kwamba hivi kesho kukikucha, ikifika jioni ndio nifanyeje, niende, au asubuhi hiyo hiyo.
Mm. Ndio.
Nilivyoingia ndani ilikuwa ni saa 11 jioni.
Mm. Sawa.
Nikashika shika ile fimbo, ile kuishika ile fimbo ikaja picha. Ile picha ilivyokuja likaja jina.
Mm. Jina.
Lile jina limeandikwa Mtwara.
Mtwara. Eh.
Mtwara.
Mhm.
Na linakuja tu jina Mtwara, ila kwamba sijui kijiji fulani kijiji fulani halipo.
Mm.
Umeelewa?
Sawa.
Ila jina linakuja tu wapi? Mtwara.
Ni Mtwara.
Umeona?
Mm.
Linakuja jina Mtwara. Huyu ni mganga wa kienyeji, ni mwanaume.
Okay. Mm. Sawa.
Sasa nikasema Mtwara, alafu ni mganga wa kienyeji, ni mwanaume.
Mhm.
Yule mtu amewakosea nini? Tukatafuta jibu hapo.
Eh.
Jibu lilivyokuja likaja kwamba hivi yule jamaa,
Mm. Aha.
yule mganga wa kienyeji, uwezo wote alioupata alitoka nao wapi?
Ndio.
Kule kwao jamaa.
Kwa hao jamaa.
Sababu yeye anachokidai yule mganga, walichokidai wenyewe hao wazee, huyu yeye hakutaka mali au hakutaka pesa, yeye alitaka ufalume na atibu watu sana, na watu, awe mganga mwenye nguvu, mganga mwenye jina.
Eh. Aha. Eh. Awe na mganga mwenye nguvu. Okay.
Yeye alikuwa anataka vitu kama hivyo, ila alichotukosea, masharti tuliyompa, tulimwambia masharti ya kwamba watu ambao watakao kuwa wanakuja kwako kutibiwa,
Sawa. Mm. Eh.
ukishaona mtu fulani umemtibu ikashindikana kupona, ujue huyo ni wa kwetu,
Mm. Ah, okay.
anahitajika wapi? Kule.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi yule mganga amposti afanyeje?
Aende.
Aende. Umenielewa?
Okay.
Ila sasa alichokikosea yeye,
Mm.
alikuwa watu waliokuwa wanamfuata pale kwake walikuwa ni watu wengi na watu wenye pesa, pesa kubwa.
Wenye hela. Okay.
Umeona? Basi sasa wale ndio wakawa wamechukia, akawauzi kwa kupitia hiyo staili kwamba anavyokuwa anawaponesha wale watu, asikimuona huyu mtu anazidi kuzidiwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hakutaka kujiongeza ile ya kwamba ile hali aliendana nayo sana yule mganga.
Eh.
Mara ya kwanza akawa anafanya vizuri, anafanya vizuri, anafanya vizuri sana.
Ndio.
Ikaja kufika hatua akajisahau. Ile kujisahau, umeona bana, alijisahau kivipi?
Mm.
Alijisahau akijua kabisa kwamba hivi uwezo aliopewa naye kule, kuna mkataba alikuwa umefunga nao kule kwamba ukifika muda fulani mkataba wake utaisha.
Mm. Ndio. Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo na yeye moja kwa moja itabidi afanyeje?
Ah.
Akalipe.
Okay.
Unaona matamanio aliyokuwa amefanyaje, ameyataka yeye.
Sawa.
Sababu wale watu sifikiri kwamba wanakupa mali zao hivi hivi tu, relax tu hivi hivi. Hapana, unapewa mkataba,
Ah, mnaingia makubaliano.
mnaingia makubaliano.
Mm.
Kwa hiyo huyu jamaa yale makubaliano aliyokuwa amekubaliana nayo huyu jamaa akayakeuka.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alivyoyakeuka, ikaja kufika hatua akawa na sasa anafanya vitu ambavyo ni vya kuwauzi wale wazee.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi Sasa kitu kingine sasa kibaya zaidi alichokuwa anakifanya, hata ile kusema kwamba hawa anachukua watu, sababu wale wazee walikuwa wanampa ishara, bana, huyo tunamhitaji.
Ndio.
Lakini wakisema kwamba wanamhitaji, wakimuomba, wakimpa ile ishara, ye anang'ang'aniza awatibu mpaka wapone.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Sasa wale akawa anawanyima damu, anawanyima na watu, sababu waganga wa kienyeji asilimia kubwa wanauza watu,
Mm. Wanauza watu.
wanauza watu. Usije ukafikiri kwamba hivi eti ndio mganga wa kienyeji yeye ndio mzuri kila kitu. Hapana, wale wanauza watu, na asilimia kubwa waganga hawa unafika kwake anakusaidia.
Eh. Wanaiuzia kuzimu. Mm.
Kuna wapo wanaosaidia kweli, wanaofanya vile vitu na hofu ya Mungu akiwa nayo, wapo, ila ni wachache sana.
Mm. Okay.
Umeelewa? Asi. Sasa yeye hakuwa na ile hata hofu na kujua kwamba kule tayari mkataba ameshaufunga. Kwa hiyo siku zilivyokuja kupita, mkataba wake ulivyokuja kuisha na kule walivyofunga, umeelewa?
Mhm. Mm.
Wakajua kwamba mkataba wake ukiisha, basi kuna vitu fulani atatufanyia vizuri ambavyo ukiishaisha mkataba wake hatutakuwa tena na yeye na masoro kwa naye masoro.
Ndio.
Kwa hiyo atafanya vitu vyake anavyojisikia ambavyo ni vizuri.
Mm.
Naone wale watu wakachukia, walivyochukia kile kitendo.
Mm.
Sasa wakala ambaye ndio sasa WAMAYO,
Mm. Okay.
nimeshapata sasa ile taarifa, ndio nikaambiwa nifanyeje, niende.
Eh. Sawa.
Naona nikamchukue nimpeleke.
Okay.
Umeona? Kwa kweli uwezo wa kufika kumchukua yule mzee, uwezo nilikuwa nao ni mkubwa.
Mm.
Hata na yeye uwezo aliokuwa nao ni mkubwa, sababu ni nguvu moja ambazo tulizotoka naye wapi kule.
Mm. Sehemu moja.
Lakini sasa mtu kama yule ukishatumwa kumfuata, sababu ni yeye tayari ana nguvu za kutoka wapi kule, naona nguvu za kutoka wapi kule, lakini ukishatumwa yule mtu kumfuata mtu kama yule, lazima uongezewe nguvu zaidi za kumzidi nani yule, ili kusudi ukamchukue vizuri.
Mm. Yeah. Na okay. Sawa.
Nilitoka hapa muda wa saa ngapi? Muda wa saa 1 jioni. Nikanuilia vile kama kawaida,
Mm.
nikashika fimbo yangu ile nayoishika, nikashtukizia nimeshafika pale.
Sawa.
Kufika pale pale kabisa kwake, yaani picha ikija kwamba ni Mtwara, ina maana ukishafanya mambo yako tuku fumba na kufumbua ni Mtwara kwake kabisa, nyumbani.
Nyumbani kwake. Eh. Nyumbani. Mm.
Nikafika mpaka pale kwenye uwanja wake, nikasimama.
Mhm.
Nilivyosimama, asi huo muda ilikuwa saa ngapi? Huo muda ilikuwa kwenye nakimbilia saa 2 usiku, saa 3.
Mm.
Basi nikasimama pale kama sekunde kadhaa hivi.
Ndio.
Bahati nzuri nikamkuta yumo ndani, alikuwepo.
Alikuwepo.
Alivyokuwa ndani akatoka, nikamwona anatoka nje. Sile kutoka nje nikaona huyu nikiingia ndani afu yani kutemo, najua atastuka, sababu kuna kinguvu fulani hivi alichonacho ambacho alichotoka nacho kule, sababu mtu anayetoka kule waga anapewa ishara fulani hivi, ingawaje sawa nitakuwa mimi namzidi nguvu kubwa, ila kuna kaishara fulani hivi atakuwa nako.
Sawa.
Nikaona hapana, huyu nisiingie ndani, nimwache kwanza aende chooni anakoenda, akirudi ataingia ndani.
Okay.
Alivyotoka kule akapita moja kwa moja akaingia ndani mwake. Alivyoingia ndani mwake mle sasa, mle kwenye kilinge chake sasa, umeona?
Mm.
Asi na mimi akafika akakaa. Alivyokaa na mimi nikafika nikaingia moja kwa moja mpaka mle ndani. Nilivyofika mlangoni tu hivi papu, ninaingia tu ndani hivi, Jamaa alistuka na kugeuka kuniangalia. Alivyogeuka kuniangalia, nguvu zikamuisha kabisa hapo hapo, akadondoka chini. Ile kudondoka kwake chini sio kudondoka chini labda kazimia wala nini, ni nguvu tu zimemuisha. Yaani unabaki ni kama vile mtu, nisemeje, ni kama vile mtu yani unabebwa hivi, yani huna chochote cha kufanya hivi hivi hivi, hamna. Akabaki tu kuniangalia hivi. Pale sikuwa na maongezi mengi wala hata kuuliza sana. Nilimwambia bwana, unahitajika kule. Nikamwambia nadhani unapafahamu, nimeagizwa mpaka sasa hivi inatakiwa uamke twende, nimeagizwa na wakubwa zako kule nyumbani. Sikuwa na maneno mengi, nikamshika na mkono, sababu yesi tayari mimi nimeshamzidia pale nguvu, na maana yeye kadondoka chini. Kitendo cha kumshika tu hivi mkono hivi, tayari kabisa hapo hapo na kwenda. Umeona bwana?
Mm.
Sasa matukio yale nimeyafanya sana, lakini sasa kuwafanya yale matukio, ili tukio la mwisho nilivyokuja kulifanya la huyu mganga kumpoteza sasa, ndio nilikuwa nimeambiwa kwamba ndio wa sita.
Okay. Mm. Okay.
Umeona eh?
Mm.
Sasa kumaliza huyu wa sita, nikajua sasa hapa tayari nimefanyaje? Nimemaliza mtihani.
Umemaliza, okay.
Nikajua kwamba sasa hapa ni maisha yangu tu sasa, ndio kama kawaida tu niende na maisha yangu nilionayo.
Mm. Sawa.
Basi nimekaa kama mwezi mzima hivi sijapata chochote nicho, kama vile vitu labda ishara nini, taarifa.
Taarifa. Mm.
Umeona?
Mm.
Basi sasa kumbe bana wale watu sawa, wale watu
Okay.
wana mbinu nyingi za kukutumia vitu, kumbe yani, kumbe vyote vile nilivyokuwa nawatumia hawakulizika.
Mm.
Bado tena wakafanyaje?
Ah, okay. Mm.
Wakanipa tena mitihani mingine sasa, ambayo wakaniambiaje,
Aha. Mm.
bwana, ishara tu ilikuja. Ile ishara ilivyokuja ndio nikajua tena hapa kumbe tena bado tena wanahitaji.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikasema sasa nimemwaga damu za watu hivi, umeona?
Mm. Mm.
Kumbe bado tena wanataka. Mimi najua mtihani wangu umeisha.
Okay. Sawa.
Umeona?
Sawa.
Hizo zilikuwa ni fikra zangu nilizokuwa nafikiria mimi kama mimi, nawaza mwenyewe.
Unawaza mwenyewe. Sawa.
Basi hiyo siku nilikuwa nimelala,
Mm.
ilikuwa ni kama kwenye saa 2 usiku tu hivi mapema.
Okay.
Umeona?
Okay.
Nikapata ishara moja.
Mm.
Ile ishara ilivyokuja, taarifa kwamba kuna watu ambao ni wanne, ni watu wa muhimu sana, tunawahitaji na tunataka wewe, kwa vile tumeshakwambia kazi yote tunayoitaka huku wewe, tunawataka wale watu waje mapema.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa. Okay.
Nikasema watu wanne Moyoni sasa mimi najiuliza watu wanne hao ni aina gani?
Mm. Okay.
Yaani wanavyokuambia ni watu wanne, hawakwambii kwamba ni fulani na fulani na fulani, au labda huyu anafanya kazi hivi, huyu ni mwanalabu, labda yuko hivi, labda ana ukubwa fulani. Hawakwambii, ila ishara ambayo utakayosema kwamba hawa watu wanne nilikuwa najuaje?
Mm.
Maana kitendo cha kusema kwamba niinuke niende kwenye huyu wa kwanza, tayari napata picha yake yote.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Umeona?
Sawa.
Asi. Sasa bana, hiyo saa 2 nimelala nikapata hiyo ishara kwamba kuna watu wanne wanahitajika huku sana na wanahitajika.
Okay. Mm.
Asi. Sikukataa na hauwezi kukataa wala hauwezi kupinga.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani kule ni ndio tu, hapana, hamna.
Hamna maelezo.
Hamna maelezo au ile kwamba hivi labda basi nisubirini nisubiri subiri ipo kidogo, hiyo ni hamu.
Hakuna.
Pale ni ndio tu. Asi.
Sawa.
Wale watu wanne nilivyokuja kuwajua sasa, kwa baadaye vitendo ambavyo nilivyokuwa nimekuja kuvitenda ndio nikawafahamu.
Mm. Ehe. Ndio ukawafahamu.
Sasa mmoja
Eh. Mhm. Ehe.
wa kwanza nilivyoenda, mmoja alikuwa ni mtoto, Yaani kumbe walivyokuwa wananiambia watu wanne, usifikiri kwamba ni watu wanne, bali kama ni familia nzima, ni familia nzima labda inahitajika iende wapi kule, ila wao wanahesabu ni watu wanne.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Sawa. Ah, sawa.
Umeelewa hapo?
Mm.
Haya, siku hiyo nilivyoamka, nilivyopata lile jibu, basi
Mm.
nilivyopata hiyo taarifa usiku, nikalala. Ilivyofika kwenye saa 5 hivi, nikainuka nikakaa, nikajifikiria hao watu wanne ni wakoje.
Mm.
Nikasema hapana, ngoja nijaribu kukamilisha ili zoezi chap chap, sababu hata ile taarifa jinsi ilivyokuja, ilikuja taarifa kwa haraka, ni tofauti na siku zote ninavyoambiwagwa.
Okay. Mm. Kwa haraka. Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Nikafanyaje? Nikafanya jinsi ninavyofanyaga, nikashika ile fimbo.
Mm.
Kitendo cha kushika ile fimbo, yani ile fimbo nilikuwa nikishika hivi, sawa, ina maana tayari picha yote naipata.
Mm. Mm. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Huyu wa kwanza nilikuwa najua ni mtu mmoja, kumbe walikuwa wanahitajika watoto wale wadogo ambao wanaozaliwa tu, ndio walikuwa wanawahitaji wenyewe kama wenyewe.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Sasa wale watoto wadogo ni wakoje na nilikuwa nawapata kivipi?
Mm. Okay.
Umeona? Wale watoto ilikuwa natakiwa niende mpaka hospitali.
Mm.
Maana nikifika kwenye hospitali pale niangalie wale wakina mama wanaokuja pale kujifungua.
Mm. Mm.
Wakishakuja pale kujifungua wale wakina mama, sasa kuna hawa wengine wakina mama ambao wanaweza wakafika pale hospitali uchungu unawauma.
Mm. Okay.
Ukishawauma ule uchungu, kwa hiyo unakuta labda hata nesi au dokta unakuta bado ana mambo yako tuko, labda anafanya vitu vingine vingine, ila sababu uchungu ukiwa unauma wakina mama kama wakiwa pale reception, sawa, nesi lazima anakuja anaangalia ambaye uchungu umekaribia ni nani, anachukuliwa, anafanyaje, anapelekwa.
Mambo yake. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tuna time, mimi kama mimi nilikuwa na time, nilikuwa nikiangalia yule mama ambaye uchungu wake uko karibu, sawa, na sio kwamba kila mama tu, yaani ni kitu ambacho nimeelekezwa, huyu tunamtaka na huyu tunamtaka.
Okay. Mm. Mm. Ndio. Hufanyi bila maelekezo.
Sifanyi bila maelekezo kwamba umeona.
Labda pia uliwahi kujua ni kwa nini wao wanachagua mtu fulani na sio watu wengine? Yaani kwa nini wamchague mtu mmoja kati ya watu wengi? Uliwahi kujua ni kwa nini?
Mimi sikujua, ila bali wale ndio wanaojua na wana kipimo maalum wao kama wao, wanajua kabisa huyu mtoto aliomo kwenye tumbo humu labda ana kitu fulani, labda kwa baadaye, labda akija kukua ana kitu fulani ambacho hapa duniani atakuja shangaze labda dunia.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. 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 Mtu fulani mkubwa. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa wanafanyaje?
Mm.
Wanaangalia wao kama wao.
Sawa.
Sio kwamba tu kwamba hivi mimi ndio nakuwa na kipimo maalum, hapana.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mimi nikishafika pale hospitali, ishara moja kwa moja inanituma ni huyu hapa.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nina mtime.
Okay.
Umeona?
Mm.
Unaweza ukafika pale hospitali ukaja kujikuta ukaona tu mama amejifungua kabla manesi hawajafanyaje?
Mm.
Hawajafika.
Okay.
Waga haipo hiyo.
Ipo.
Au hujaweza kuisikia?
Ipo mara nyingi.
Ipo mara nyingi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nafanya hivyo vitu. Umeona?
Ah, okay.
Kwa hiyo anajifungua pale, akishajifungua pale, na sio kwamba anajifungua yeye kama yeye, ni nguvu ambazo nilizokuwa nazo na maelekezo niliyoelekezwa kwamba huyu tunamtaka.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo akishajifungua pale, yule mtoto namchukua. Nikishamchukua pale sasa, mama sasa amejifungua akamwaga damu nyingi.
Mm.
Kwa hiyo nguvu au nini pale atakuwa bado amelala.
Okay.
Atakuwa hajui chochote au nguvu zoyote ya kuinuka hawezi, labda mpaka aje nani, nesi, labda ambebe au dokta ampeleke kwenye chumba maalum cha kwenda kupumzika.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa mimi akishajifungua pale yule mtoto namchukua. Sasa nikishamchukua yule mtoto, yani kitendo cha kumshika yule mtoto mimi hivi kumshika mkononi mwangu tayari ameshafanyaje?
Mm. Mm.
Anaenda.
Ah, okay.
Umeona hapo hapo.
Mm. Sawa.
Alafu sasa mimi pale naweka mtoto mwingine tu ambaye ni kama vile ni mzimu mzimu tu pale naweka.
Okay, okay.
Umeona? Ndio maana unakuja kukuta saa zingine mtoto unaweza ukamzaa, ila ukishamzaa yule mtoto anavyokuwa akili yake ni tofauti kabisa hata na wewe mzazi, au ile tabia na wewe mzazi anakuwa ni tofauti kabisa, au hata wewe baba unakuta ni tofauti kabisa.
Mm. Mm. Okay, okay.
Unaona?
Sawa.
Ndio unakuta wazazi wengine saa zingine wanaongea hivyo, wanaanza hata kutukanana ndani, hili toto lako hili sijui ulilizalia wapi, mbona hili toto halina tabia kama ya kwangu? Muone litoto limekuwa lizi, livuta bange, labda livuta sigara, muone litoto limekuwa tapeli, muone litoto
Wamekuwa na tabia ambazo wazazi hawana.
wazazi hawana, muone labda litoto limekuwa lizi.
Mm. Mm.
Ndio nyinyi mnakuja sasa mnaanza kuulizana, labda wewe kwenye ukoo wenu kule kuna walikuwaga wizi, wewe na wewe utasema sisi hakuna hata wizi hata mmoja, labda hakuna hata mvuta bangi, hata sigara tuvuti, muone labda nyinyi kwenu huko, na yeye anakuuliza hivyo hivyo, no, sisi hamna.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa mnaanza tena kubishana nyinyi kama nyinyi ndani, labda huyu sio damu yangu mimi, ulinipambanisha, muone na utasema si ndio damu yangu, ni damu yako kabisa hii.
Okay. Okay. Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo waga kuna ule ubishano wa hivyo ndani kama wazazi, unaelewa eh?
Sawa. Yeah.
Asi ina maana vitendo vile nilivifanya sana kubeba wale watoto, na sio kwamba kupitia tu kwa mtu mmoja, ni wazazi wengi sana.
Mm. Mm. Okay.
Nimechukua wale watoto wengi, umeona, sio mmoja wala wawili, ni wengi, umeona.
Sawa. Mm. Okay. Mm.
Yale maisha nimeenda nayo sana. Alafu kitu kingine nilichokuwa nimeagizwa tena kule, nikaambiwa kwamba hivi kuna mzazi mwingine yupo na yeye tunamhitaji mwanaye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifanya ile kazi kwa wazazi karibia 10 na 10 na naona, ila ile 10 na jinsi nilivyokuwa nawachukua wale watoto ni sio kila siku kila siku.
10 na. Okay. Okay. Mm.
Wale watoto kweli nilienda nao spidi kufuatana na kwamba hivi na mimi nimalize zoezi langu mapema.
Okay. Sawa.
Wale watoto nilikuwa nikimaliza siku 2 naenda tena nachukua nawapelekea, anabaki mtoto hapo, anachukua lile jitu tu niliowawekea pale.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Basi nilienda hivyo nikatumia hayo maisha ya kuwa na wanyang'anya wazazi na wanyang'anya wazazi. Basi nikamaliza kama wiki 2 lile zoezi nikawa nimelimaliza la kuchukua wale watoto.
Mm. Okay.
Basi sasa hesabu niliyopewa kwamba ni watu 4, nikajua kwamba hao watoto ndio tayari.
Mm. Tayari.
Kumbe hapana, ni watu 4, kuna wengine watatu bado, ambao wale watatu wanafanya kazi tofauti tofauti na maisha yao ni tofauti tofauti.
Ah. Sawa.
Umenielewa hapo?
Okay.
Basi nikaja nikakaa kama mwezi mmoja hivi, sababu nilikuwa nakaa nikimaliza mwezi tena naingia kufanya, sababu tayari column nimeshapewa, inatakiwa 4.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa sasa kwenye 4 pale sichelewi mjomba, nilikuwa faster
Okay. Sawa.
hapo tena kabisa ni roho tofauti kabisa unavyonifikiria, roho mbaya.
Au hivi. Okay.
Umeona?
Mm.
Mjomba, acha bana, nimefanya vitu mimi vya ajabu ajabu tu ambavyo mimi hata nilikuwa sijielewi saa zingine. Vingine nilikuwa najielewa, lakini vingine nilikuwa sijielewi.
Mm. Sawa.
Naona sababu ni nguvu fulani hivi ambayo nilikuwa nimeshapandikizwa kwenye mwili wangu.
Mm. Okay.
Naona.
Mm.
Kwa hiyo hata we kama kwa mfano nguvu nilivyokuwa nazo zile na vitu nilivyokuwa nimewekewa vile, yani hata kama mimi wewe tumekaa hapa na mimi hivi, yani nakuwa nahisi kama vile kukutamani kukuua tu, kukuua tu.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Umeona, yani nakutamani tu ile kukuua tu, roho tu ile ya kuua.
Roho ya kuua. Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi nilipomaliza ule mwezi nikakaa kama siku 2 hivi, nikamaliza kama tena wiki moja, taarifa ana ile taarifa ikishakuja, unaona tu hapa panawasha hapo, ndio taarifa yenyewe.
Mm. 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 Okay. Sawa.
Umeona?
Mm.
Pakiwasha tu hivi, ukishika tu hivi, unaona kama kitu kinakwambia kichwani, wai mapema unatuchelewesha.
Sawa.
Umeona?
Okay.
Kwa sasa mimi pale nasema kweli. Na zile kazi nilizokuwa nazifanya sana sana nilikuwa napenda kufanya usiku.
Mm. Usiku.
Sababu mchana pale nilikuwa sipendi kufanya, sababu ile mchana hapa ni ulimwenguni.
Mm. Mm. Ulimwenguni.
Nguvu nilizonazo mimi ni tofauti na nguvu za wote wa ulimwengu wote walioko pale.
Eh. Sawa.
Umeona bwana?
Eh.
As. Yule mtu nilivyomaliza kupeleka kule, nikaambiwa kwamba nimebakiza, nikajua hesabu yangu sasa nimebakiza wangapi? Wawili.
Eh.
Nikajua hawa wawili ni watu gani?
Aha.
Naona?
Mm.
Nikachukua uwezo niliokuwa nao kupiga picha zangu nilivyokuwa natumia kumjua huyu wawili ni wakoje.
Eh.
Ikaja familia nzima.
Mm.
Umeona ile familia kulikuwa na watoto 6, umeona, na mama wa mji, umeona, na baba wa mji.
Mm. Eh. Aha. Eh.
Wote wale walikuwa wanatakiwa waende wapi? Kule.
Eh.
Umeona?
Mm.
Na lile tukio mimi nilifanyaje? Sikutaka kwamba eti wote niwachukue niwapeleke kule, bali nilichokifanya sasa, nikafika kwenye ule mji, nikawakuta usiku wamelala.
Mm. Wamelala.
Na walipokuwa wamelala, basi kwa jinsi uwezo niliokuwa nao, nikafika nikashika kwenye paa lao la nyumba hivi.
Mm. Okay.
Nilivyoshika paa lao la nyumba, ukawaka moto ukazunguka paa yote juu hivi, juu ya nyumba yote paa likawaka, ukashika moto mpaka madirishani pote mpaka kwenye mlango.
Mm. Mm.
Ina maana wale watu waliteketea mle mle wote,
Aha.
umeona, wote, naona.
Mm. Eh.
Lakini kwa macho ya watu wanaona kweli watu wameungulia humu ndani, familia nzima imeungulia humu ndani, lakini kumbe la hasha, tayari wameshaondoka wote, wameshaondoka, wamepelekwa wapi?
Eh. Ah. Eh.
Kule. Umeona? Lakini nyumba ilivyoungua ikaonekana bana, hawa watu wameungulia wapi? Humu.
Eh.
Naona na hata watu walivyokuja kushuhudia, hadi zimamoto ilikuja kuja kuzima ule moto, lakini ilikuta ile nyumba tayari imeshaungua vitu vyote vya ndani.
Mhm. Ah.
Kwa hiyo hata watu wale waliwatafuta hawakuona hata majivu yao tu. Kwa hiyo wakajua moja kwa moja hawa watu wameteketea ndani humu moja kwa moja, hawakupata hata huyo.
Mm. Mmoja.
Lakini kwa ajili ya moto umewaka, walijua wote wameteketea humo ndani.
Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Hilo ndio tukio tena lingine ndio lifanya ambalo ni kubwa, ambalo ni la ajabu na ni la kusikitisha.
Mm.
Na kusikitisha penyewe sio kwamba napenda, bali na mimi naagizwa, natekeleza.
Eh.
Umeelewa? Amri.
Sawa.
Umenielewa hapo?
Ndio, ndio. Aha.
Asi, ina maana nikimaliza vile napumzikapo.
Mm.
Kishapumzika naendelea maisha yangu kama kawaida, nakaa na enjoy maisha matamu sasa huo muda, sababu natekeleza, umeona, maagizo.
Maagizo.
Kwa hiyo nakuwa na furaha fulani hivi, nakula ninachokitaka, umeona, mishemishe zangu kama kawaida, naongea na watu, umeona, watoto wa kike wengi nakaa nao, napiga story, umeona, naingia klabu.
Mm. Ndio. Eh. Aha. Ndio.
Kwa hiyo maisha yale yakawa mazuri, umeona.
Eh.
Sasa nilipenda yale maisha sababu nilivyokuwa nafanya yale maisha na kuenjoy sana.
Mm.
Nikikumbuka ile kipindi ambapo nilivyoteseka, sionekani, naona sionekani kwa watu.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinanipita. Kwa hiyo nafasi ile nilivyoipata, niliona kabisa sasa mimi maisha yote nimeyamaliza. Umeona?
Sawa.
Kumbe bado ndio naingia kwenye matatizo ambayo makubwa ambayo mimi sijui mbeleni itakuwaje.
Sawa.
Umeona hapo?
Mm.
Basi. Sasa nikapiga hesabu, si nimebaki zako mmoja.
Eh, eh.
Sasa nikapiga hesabu huyu mmoja ni ukoje? Basi. Nikakaa hiyo siku, nikaja picha ikaja.
Mm.
Huyu mmoja ni mwanasiasa.
Nani?
Ni mwanasiasa.
Ah, mtu wa siasa.
Mtu wa siasa.
Aha.
Yule mtu alikuwa na nguvu za ajabu. Hata kama akifika kwenye sehemu ya watu anatoa hotuba, watu ni wengi wamejaa, watu wanampenda, hakuna mtu ambaye hampendi.
Eh. Eh. Wanamkubali.
Maredioni, watu binafsi, hata mabungeni wanamsikia na wanamuelewa.
Eh. Ndio.
Akiongea kitu kila mtu anasema bora fulani aliongea hiki, fulani bora, hata akigombea fulani tunampa, hakuna mtu ambaye atakayemnyima.
Eh, eh. Mm. Sawa.
Na yule jamaa uwezo wote ule na kujulikana kote kule, umeona zile nguvu zote alitoa wapi?
Mm. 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 Mm.
Kule, umeona.
Okay.
Lakini sasa na yeye alikosea masharti, unaona, masharti aliyokuwa amepewa na yeye akafanyaje?
Ah. Mm.
Akayakosea, umeona. Kwa hiyo yule na yeye nilipokuja kujua kwamba ni mwanasiasa, na nilikuwa ni mwanasiasa mkubwa ambaye yeye kwa kujilinda kwangu maisha yangu na kutokuuzi wengine, siwezi kutaja jina, siwezi kutaja hata mkoa.
Okay. Eh. Eh.
Sawa, hamna shida.
Umeona hilo unielewe.
Sawa. Hamna shida.
Ila alikuwa ni mwanasiasa mkubwa sana.
Mm.
Kwa kweli yule jamaa nakumbuka hiyo siku alitoka kwenye siasa zake, alivyotoka kwenye siasa zake na alikuwa akimaliza hivi siasa, wale watu walivyokuwa wanampenda, kwanza anatoka pale gari haijawashwa, anasukumwa, gari inasukumwa tu, watu wanashangilia nyuma, wengi wanakuja yani wanashangilia yani sababu yani hata ile kuwasha gari yeye anaona kwamba hapana, iweke tu hata neutral ili kusudi watu asiwapite.
Mm. Eh. Eh. Mm. Ah, siwapite.
Yani watu wanaanza kumsukuma tu mpaka aseme anaona sasa hapa watu wameisha, ndio anaweka gia, anafanyaje?
Eh, eh.
Anaondoka taratibu taratibu. Watu walikuwa wanampenda, alikuwa na uwezo mkubwa.
Eh. Ndio.
Umeona? Kwa kweli yule jamaa nilimfanyia ajali ya ajabu sana, ambayo hakuna mtu ambaye aliamini au hakuna mtu ambaye aliyekataa, unaona, au hakuna mtu ambaye hakuona ajabu, umeona kitu kile nilichokifanya.
Mm. Ah. Sawa. Eh.
Basi
Aha.
nilimsubiri ametoka kwenye siasa. Alipotoka kwenye siasa zake pale, nakumbuka hiyo siku
Eh.
muda kama wa saa 12 ndio alikuwa amefunga kampeni zake zile. Basi ndio akaanza kurudi nyumbani.
Mm. Mm.
Alivyorudi nyumbani, yuko barabarani, umeona yule jamaa nilimtengenezea ajali ambayo alikuja akagongana na lori.
Aha.
Lile lori lilikuwa limebeba mbao.
Eh.
Sikujua kwamba zile mbao zilikuwa zinaenda wapi, ila niliona machoni mwangu lori linakuja, na yule jamaa tayari ameshatoka kwenye siasa anaenda kwake, tayari dereva wake yuko spidi, umeona, na ilikuwa ni kwenye lami.
Eh. Eh. Aha. Sawa.
Alivyoenda yule jamaa, ilikuwa ni kwenye kona. Kwa hiyo nilimsubirishia kwenye kona,